Utalii wa ndani unatalii ndani ya ziwa Victoria, na pia hapa tunaelekea katika kisiwa cha Chenza Island, ndo kuna
Sana
leo niko na Masai kwenye boti, leo naelekea naye kisiwani huyo. Sasa Masai, sasa naona wewe unapanda maji baada ya kupanda boti.
Yera. Eh. Ah, wewe sishangae hiyo. Wewe nashangaeje kama silingi na zama afu meli natembea. Kama unasema uongo lete mimi hapa dumbukize kama unaona
Aye. Masai mimi sina maji.
Eh.
Ani hapa nakaa kwa hii boti tu.
Eh. Ukerewe ni hapa eh.
Sasa ukimwaza Yesu mwaze kuna mtu kule anaitwa Mwana Malunde alianzia pale kuja kule. Kwa hiyo ukimwaza Yesu na yeye alipita juu ya maji kama Yesu. Sasa ukiwa na waza ya nguvu za kimungu za Yesu, waza na nguvu hizo za chini. Watu wanapita kwa hiyo. Wanapatikana hili eneo.
Au huduma zile za msingi wanazipataje?
Kuna baadhi ya maeneo tayari huduma za msingi ni kubwa, yaani tayari vitu vyote vinapelekwa. Kuna meli zinazofanya camping, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo wanatumia kaya midogo midogo.
Shopping huko. Midogo midogo.
Ya, hayo ni baadhi ya maelezo ya tour guide wetu ndani ya boti ya MV Bismarck. Ya, karibuni sana jamani, wakaribisheni sana jijini Mwanza, utalii wa ndani katika ziwa Victoria. Ziwa ndo yani kwa East Africa hii ndo ziwa kwanza kwa ukubwa.
Cha kuelewa kwenye maji ukiwa hapa katikati unajiona kama safe zaidi
Ya, nawakaribisheni sana jamani, karibuni sana katika hili ziwa letu. Utalii wa ndani muenjoy katika visiwa Gabalema Island, Mamba Island, Sanane Island National Park ambacho ni kisiwa kidogo ambacho kiko ndani ya ziwa Victoria, mbuga ya wanyama ndogo.
hapa kuangusha kitu ni vigumu sana, hata ukitia upepo, kwa sababu hapa inakunyanyua na kurudisha chini.
Na pia kuna Chenza Island, kuna visiwa vingi zaidi.
Lakini ukiwa kule pembeni kuna uwezekano mkubwa upepo unaposogea nchi kavu unaongezeka.
Karibuni sana jamani wateja, tuweze kuhudhuria.
Kwa hiyo unaweza ukafika pale ikija. Ndio maana ukiangalia pale tulipoanza safari alipogeuza, alipokuwa anageuza hivi uliona kama boti ilicheza sana,
Ya.
Cheza sana eh.
ni kwa sababu ardhi ipo karibu. Kwa hiyo